ZUCHU ana changamoto moja. Changamoto ya ZUCHU ni maziwa hayatoki. Ya kwa hapo anatakiwa maziwa ya ng'ombe. Na pia yeye awe anakula milo kamili kama tulivyomwelekeza.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo mtoto anaweza akatumia maziwa ya kawaida, yani ya dukani, kabla ya mama mtu kutoka maziwa, au itakuja yataanza kutoka au ndo basi tena?
Yataanza kutoka. Ya.
Kwa hiyo sasa hivi ni swala la muda.
Swala la muda.
Na ni kawaida labda kwa mama wengine waga hali zinakuwaga hivyo, au imekuwa hii ndo mara ya kwanza kuona mgonjwa anapitia hiyo changamoto?
Hiyo ni kawaida. Inaweza kumtokea mtu yoyote endapo akawa na changamoto mbalimbali.
Sawa sawa. Na kwenye swala la stress hapo labda vipi kwenye upande wa stress? Maana yake tuna watu wengi sana wanasema kwamba stress bwana ni kutokana na mpenzi wake Diamond bwana ndo chanzo cha stress. Na sasa hivi hapa tunaona kwamba wameachana. Je, unahisi kwamba hii ni kitu bora kweli kwa wazazi kuachana baada ya mtoto kuzaliwa?
Hiyo pia ni changamoto. Na ndio kwa ninavyodhani ni changamoto ambayo ilimpelekea ZUCHU kujifungua kabla ya muda. Ya.
Na kwenye upande wa malezi, je, hili swala mmewashauri vipi wakiwa kama wazazi kwa ajili ya malezi bora kwa mtoto wao ambaye umesema kwamba amezaliwa kabla ya muda?
Kumshauri tulimshauri, lakini sijajua kwamba watachukulia kawaida au watalifanyia kazi. Maana yule mtoto anatakiwa alelewe na wazazi wawili. Ya, ili ZUCHU awe sawa na pia changamoto zingine maisha mengine yaendelee na changamoto zipungue.
Sawa sawa. Na vipi upande wa mama mzazi? Mama mzazi je, mmemwonaje kwenye swala la hili, kwenye hii issue ambayo inaendelea? Mama mzazi wa ZUCHU anazungumziaje au mmemwonaje kwenye hali yake, amechukizwa na kinachoendelea au labda yuko na furaha?
Mama mzazi wa ZUCHU kachukizwa.
Ndio.
Ya, amechukizwa sana. Kama mama lazima aumie. Lazima aumie sana.
Sawa sawa. Na labda kwa undani zaidi, mtoto labda jina lake anaitwa nani? Maana sasa hivi hapa hawawezi wakatoa taarifa moja kwa moja kwa sababu mpaka 40, lakini wewe ni moja kati ya watu ambao umekuwepo katika safari nzima ya ZUCHU mpaka kujifungua. Hebu tuambie kidogo, tudokezee kidogo tu kwenye upande wa jina, anaitwa nani?
Ndugu mwandishi wa habari, hapo kwenye jina sitaweza kutaja sababu hiyo ni siri pia, maana ZUCHU hapendi, unamjua juu ZUCHU ni mtu wa hasira, hasira ya ndani. Ya, kwa hiyo sitaweza kutaja jina la mtoto.
Sawa sawa. Na hivi karibuni tulimuona Diamond bwana alijitokeza akiwa na maua. Watu wengi sana wakajua kwamba alikuwa amekuja kwa ajili yeye ameenda kumtazama ZUCHU kwamba amejifungua. Lakini baadaye tukaona kwamba ameenda kwa mke wa kaka yake naye pia amejifungua. Hebu tuambie ukweli, ni kwamba siku ile zile video mitandaoni si uliziona?
Ya, niliziona ile, ni kama alikuwa hataki kujulikana kwamba ameenda kumtembelea ZUCHU. Ya.
Kwa hiyo waliamua tu kuzuga watu mtandaoni kwamba ameenda kwa mke wa kaka yake amejifungua, kumbe alikuwa amekuja huku.
Ya, aliamua kuzuga.
Sawa sawa. Na je, ile swala kama lile labda ili kuficha siri, tunajua kwamba hawa ni mastaa. Wakiwa wanakuja kama hivi, wanakuja labda kama kwa mfano tukianzia kwenye upande wa kliniki, ZUCHU anavyokuja kliniki ilikuwaje yani? Maana mastaa tunajua kwamba watu wengi sana waga wanawafuatilia fuatilia. Waga wanajificha ficha vipi yani, alikuwa anavaa nguo gani, labda ni kabu, kininja au vipi? Maana tunajua kwamba waga kuna usumbufu kwa mastaa kama hawa wakionekana sehemu za public kama hivyo hospitalini.
ZUCHU ni mtu wa kawaida sana. Pia mavazi yake mavazi ya kawaida tu. Ya, kama kuna mavazi alikuwa anatumiaga katika ile nandia yake ya ZUCHU imbe ile. Ya, ile alikuwa anatumia, alikuwa anavaa mavazi kama yale, ila alikuwa anavaa na hizi kama za Waislamu hizi majabu haya, anavaa ya.
Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa anaficha ujauzito wake watu wasijue kwamba ana ujauzito.
Alikuwa anaficha. Pia alikuwa anaonekana kwamba anaficha. Kama ushe kwa matama.
Habari ambazo tuliletewa kwamba alikuwa na watoto mapacha. Hizi habari kwa hiyo sio za kweli, amejifungua mtoto mmoja au wawili?
Kajifungua mtoto mmoja. Mapacha sijajua, ila kajifungua mtoto mmoja.
Labda sasa kwa sasa hivi kwenye upande wa malezi wa mama ambao wanajifungua watoto kabla ya muda, nini na nini wanatakiwa wazingatie ili mradi watoto wao waweze kukua na afya njema?
Cha kuzingatia hapo ni mzazi kuwa kawaida, yani awe na furaha. Pia watu wake wa karibu wawe wanamshauri, wanamfanya awe na furaha.
Sawa sawa. Na vipi kwenye upande wa lishe? Kuna kitu kwenye upande wa lishe labda kizingatiwe ili mradi mtoto awe na afya njema?
Ya lishe zipo. Mtoto ana yake mbalimbali alikuwa anaficha, ndio.
Sawa sawa. Na kwa kipindi chote ambacho Zuchu alivyokuwa mjamzito, labda mlikuwa mnamfuatilia au mlikuwa mnamzuia kwamba asifanye performance, asicheze, asikatike na vitu vingine kama hivyo?
Kucheza ni mojawapo ya mazoezi. Ya hatukuwahi kumkataza, ila tulimwambia awe anapenda sana kufanya mazoezi yale, mazoezi ya mwili yale kwa mwanamke mwenye ujauzito yale. Pia kingine asiwe anafanya kazi ngumu. Kwa mfano ile kuruka, mtu unacheza unaruka, hiyo ilikuwa itakiwi. Pia alikuwa anafuatilia jinsi tunavyosema.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni muelewa, yani akipewa ushauri anafanya.
Ya, ni muelewa.
Sawa sawa. Na labda kwa kumalizia malizia tu kama ushauri kwa wamama wengine ambao pia wamepitia changamoto ambazo Zuchu amepitia za stress na vitu vingine kama hivyo, ni kipi wajitahidi kuzingatia zaidi ili wasipate madhara kutokana na stress hizo kwenye uzazi?
Hapo naweza kuwashauri kwanza watu wa karibu wa mtu yoyote ambaye ni mjamzito. Na cha kuwashauri ni wao wanawasaidia wamama wajawazito wasiwe na stress, wao wanawapa furaha. Yaani wanakuwa watu wa kawaida ili kusaidia mama mjamzito kipindi anajifungua ajifungue wakati ambao anatakiwa kujifungua, ya kama hivyo.
Sawa sawa. Na kwa kumalizia malizia tu kwa wababa ambao hawaonyeshi ushirikiano kwa wake zao kipindi wakiwa na ujauzito mpaka kwenye kujifungua, pia unawashauri nini?
Cha kuwashauri ni kuwapa furaha wanawake zao, kujirudi kwenda kuwapa furaha wanawake zao kipindi wapo na ujauzito.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana dada yetu daktari kwa ushirikiano wako na kwa muda wako.
Asante sana.